Ever since Eve Mungai Dunde na nani waachane, ule chali yake alikuwa anaitwa Trevor, waachane, hiyo industry haijaikuwa the same in Kenya.
Trevor.
Lakini sasa shida ni maybe the outsourcing company inatreat our say like, let me quote and quote, slaves. Unajua, modern slaves pali mi husemanga ka kitoto unaearn ni hand to mouth slave, hand to mouth slave, yani ulipatiwa tu just enough to pay taxes, to eat
Yeah, true. Mm. Mm. To eat, kulipa rent. Yeah, that's enough.
na to have a hope for a future, like, lakini hauna pesa, so kauna ka saving kidogo, hauna kitu yote, unajua.
Exactly. Yeah. Mbona Joni uniambie msee mi ndakulipa 50K, but sitakupea hiyo 50K, ndape ule msee 25K juu ndo alikupea hiyo wera, alafu upewe 25K. Na the company that you're actually working for is the big company. Ni tu company iko hapo in the middle, hiyo ndio ilitumiwa tu kukaribisha. 'Cause post yenye utawekwa is that utakuwa kwa that big company.
Hiyo ni weird manze.
It's very weird, so.
Tunaweza pata like all these artists wali do their crafts with their languages, ilikuwa ngoma ya ushago ya kwao, but ili go international, na hiyo ni lazima tuitikie wa Kenya like.
Get it and stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Kuna vitu mingi zenye nimesikia Wakenya wakiongelea and I want us to talk about them. Juu watu wengi saizi, I think age yenye tumefika, kama nyinyi my age mate, mumepitia vitu mingi za kutafuta job, kukosa job, unajua, kuhustle. Sa kuna sana sana, I think in Kenya kitu inafanyika ni ukipata job permanent uko very lucky, si ndio?
Very, very lucky. Very.
Very lucky na ustick hapo ka unaweza.
Yeah. Yeah.
But sana sana unapata kuna jua kali sector pia, si ndio? Watu wenye wako jua kali au kazi yao ni kugrind daily manze.
Yeah. Mm.
Yani usipoamka, jua kali inajulikana kaa usipoamka manze na huko umesave ni kunoma, unajua.
Mm, true.
Alafu kuna hii ingine yenye iko hapo katikati, hauko permanent, hauko jua kali, unajua.
Yeah.
Na unapata ngawa se kawe sio hustler mwenye unajitafutia kazi yako, unapata hawa se ni wale wenye kuna makampani fulani zinajificha huku nje, alafu zina outsource wase, zinakwambia, "Hey, ni aje, unataka kuwa security guard, unataka kuwa msee wa kuongea kwa tenje, unataka kazi fulani."
Mm-hmm.
Hata kuna watu wa mjengo hii, si since hii act ya NC ya kujenga inaitwa National Construction Authority ikame to effect, lazima mukuwe registered under a certain organization ndo mwezi hata fanya hizo vitu za mjengo.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Okay. Mm-hmm.
Saa hao wasee wanakaa wana outsource, lakini in real effect nyinyi amko ni kaa nyinyi amko employed, sijui nitasema hivyo. Nyinyi mmepatiwa contract ya kuwa watu wa nje, yani ni kati watu wa nje, nyinyi ni watu wa mkono ama kitu kaa hiyo.
Mm.
Sijui uko na opinion gani kwa hiyo story, bro?
So hizi companies kenye Baniani Mbaya jaribu kumaanisha ni hizi companies zinaitwa outsourcing companies. These are companies where zihutumika mostly with other big companies ku outsource labor, because hizi big companies, they do that to avoid vitu mob, to avoid first of all giving you a permanent and pensionable job, story insurance. It's much more cheaper for them kutafuta this other outsourcing company i outsource your labor.
So yani wataka kukupatia pension, wataka kukupatia insurance ya health.
Sasa hawataki hiyo story. Sasa hizi nani more by these outsourcing companies there, yeah.
Hiyo ni dangerous manze.
So what happens is, for example, salary yako ni 50K.
Yeah.
If this outsourcing company was not there, ingekuwa ni the link between you is directly linked to the big company.
The big company yenye inakuemploy.
Yeah, inafaa kuemploy sasa, ingekulipa 50K. But since this outsourcing company, hiyo ndio ilikutafuta hiyo job, hiyo ndio imekuweka kwa hiyo post, wanakuambia tunakata half, unapewa 25K, alafu unapelekwa mbio kabisa.
Hiyo ni dangerous.
Hapana, sasa inakwanga story ya client, wanaitanga ni client.
So
Sasa the big company is the client. Sasa wanawaga like hiyo our client.
hiyo story nimesikia like hata Uber wanasemanga ni kama wameoutsource mse mwenye uko na gari yako yenye una drive, so they are not liable for anything yenye Ina happen. Mi nadhani ni stingo ya company kuji protect from any legal action yenye ina come from kitu yote yenye ita happen hapa nje, unajua.
Definitely. Mm. Hapo nje.
But other than that, sa huyu mse mwenye anaemployiwa hapo ni anafeel aje?
Manze.
Unajua, hiyo ni lazima tujiulize hivyo.
Yeah.
Wewe unaona huyo mse mwenye anaemployiwa hapo, of course ni stingo ya, unajua, 1% I say like the big company. Hata ungekuwa the big company, ungejaribu kujiprotect from any legal liability yenye inaweza come kwa company yako through outsourcing. Na lakini sasa shida ni maybe the outsourcing company inatreat say like, let me quote and quote, slaves, unajua, modern slaves.
Yeah, true.
Pali mi husemanga ka kitoto unaearn ni hand to mouth slave, hand to mouth slave, yani ulipatiwa tu just enough to pay taxes, to eat,
To eat, kulipa rent. Yeah, that's enough.
na to have a hope for a future, like, lakini hauna pesa, so kauna ka saving kidogo, hauna kitu yote, unajua.
Exactly. Yeah.
So maybe company kubwa ina treat say like, mimi sitaki kukuwa na, hata nilisikianga M-Pesa wase wao wa kucall na everything, siko sure, but nilisikia hiyo story, awako customer service haiko juu nimecheki company mingi. Mi niko na friends wenye wamekuwa call centers za companies. Unaenda kwake hivi, mnafai kubasha me, alafu anakwambia, "Unajua niko wera, wacha ni halo, sijui ni nini," inabidi ame step na mnasikia by the hadi anaambia, "Tulieni, tulieni mazee, sitaki maboss wajue." Lakini sasa inakuwa like, say hiyo kwa outsource, sijui ka ina benefit. Who does it benefit?
Definitely not benefit the big company. But I can assure you who it doesn't benefit ni the employee.
The employee.
Because juu utakuwa most of the time actually these big companies utawaworkia, mtawork through that contract na the outsourcing company itakuwa in the middle. Hata ujitumeaje, bro, hata ujitumeaje, there's a very low chance of the big company taking you. Yeah, yani itakuwa ndio sasa uchukuliwe kwa hii big company, lazima uresign kwa hii outsourcing company, ndio sasa the big company ichukue, but it rarely happens.
Ndo uende kwa hiyo big company, na chances it rarely happens.
So wanatry tu, wanataka tu hiyo utakuja like una replace you very fast. Fanya tu hivi kitu unazidi, the next guy anawekwa hapo, the next guy anawekwa hapo, inakuwa ni cycle.
Unadhani wewe unacheki vile vile wase wana, by the way, hiyo ndo kitu watu wako in and out, like mko huko for 3 months, 4 months, 6 months, ukijaribu kuzua kidogo unapushiwa out.
Yeah.
Gava inadu kitu yote kuprotect hawa wase wenye wanaoutsourciwa? Like kuna anything ama movement yote yenye inajaribu kuwasaidia ama?
Sidhani there's no movement that I've heard of that inaweza sema inaongelea hii story.
Hiyo ni ngori, man, but hiyo ni noma sana.
Yeah, me, I honestly think that hizi companies, outsourcing companies, is scams, to be honest. To be honest.
True.
I'm not gonna name any names, but zinajulikana huku nje.
Yeah.
Wananyanyasa wasee manze. Mbona Joni uniambie msee, mi ndakulipa 50K, but sitakupea hiyo 50K, ndape ule msee 25K juu ndo alikupea hiyo wera, alafu upewe 25K. Na the company that you're actually working for is the big company. Ni tu company iko hapo in the middle, hiyo ndio ilitumiwa tu kukaribisha. Cause post yenye utawekwa is that utakuwa kwa that big company.
Hiyo ni weird, manze.
It's very weird, so hopefully things will change, but inakaa it's a cycle things, na kwanza venye rate ya unemployment inaendelea kuongezeka as watu wanaendelea kugrow up. Yeah, itakaa mi blow up, by the way, itakuwa issue, yeah.
But lakini the funny thing, unajua sahii sijui, like imefika point these big companies, since wako na malawyers and everything, wanajua kujificha under the law, unajua, like wata put their lawyers in everything, like research this, what if we do this? So wamejificha under the law that no matter what you do, ukienda seme kaa saizi unaweza kuwa umepata kazi in a certain company XYZ. Company XYZ is a very big company, si ndio? Known. But kumbe your employer is not company XYZ. HR team yao wamefungua a whole another branch of the company yenye ndo ina handle HR. So you're employed with company ABC. So unadhani ni company XYZ, unaambia hata watu, "Hey, mi naworkingia company XYZ," alafu wacha kitu ikufanyikie. Maybe it's a machine operated company or something operated company. Kitu imekufanyikia in the company, unaenda kusue, utajirealize that's when law in apply into effect, unajua. Tunachochanga sijui ni nini, but the supreme law ndio hukuanga like ahead of everything. Like hiyo kenye mmesema hii ndo itakuwa sheria ya country na itarule. So these companies zinakuanga zime focus on those small rules zenye utakuwa umesign contract fulani yenye inakufanya liable for everything. Wewe umekuja unasema, nimepata kazi, unaambiwa sign hapa na hapa na hapa, shiki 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 shiki, na that's how ulijingisha kwa ngori mingi, unajua. Sasa sijui vile hiyo balance out.
So it's a deep, deep topic. Actually, naweza taka audience kiweza give us your thoughts hapo kwa comments.
Kweli kweli,
Kumbuka ku like and subscribe definitely.
always.
Yeah.
Manze, unajua by the way, tukiongelea hiyo story ya hizi makampani kwa ya vitu, nimerealize juzi nimeona TikTok fulani nikarealize kuna kampani fulani ilikuanga na sisi kitambo, sijui kama unaikumbuka, sukari Mumias, of course, si ndio?
Inaitwaje?
Nimeona Mumias majuu inauzwa sijui majuu, sijui the state ilikuwa gani, but huyu mseme record anasema Mumias hiyo nika hiyo supermarket ni ya Mkenya, juu vile wanauza vitu za Kenya, nika certain Kenyan and realize in US kuna ma Pick and Peel huko, Ken Salt za Kenya, Royco.
Majuu. Majuu wapi? US. Okay.
So huyu msee ako huko ameweka hizi vitu, ako like Mumias iko hapa $14. So ukiangalia $14, man.
$14.
Alafu the funny thing, even don't mind about the money. Funny thing, $14, bro, ni mingi oe. But Mumias Company ilifungwa which year? Mi najua Mumias 2019 ndo walikuwa na their final, ile final, na ilikuwa imeshaanza kudedi.
Manze. Manze, Mumias zimekuwa hadi juzi nilibuy Mumias Sugar nikashangaa la ilitengeneza wapi?
Una buy Mumias Sugar ilitengenezwa na company gani?
Where are they packaging this?
Hiyo kitu ilinishangaza mbaya manze.
Yeah, that's very weird.
Unajua? Hiyo kitu ilinishangaza, nikashangaa Mumias.
Yeah. Hiyo company ilifungwa.
Hata mimi nashukuru hata makampani mingi maybe zenye tuna consume bado Kenya zilifungwa, lakini si bado since ilikuwa brand.
Consume unknowingly. Yeah.
Tuna juu the funny thing, mimi nashuku maybe hii kitu inaweza kuwa ni repackaging wanafanya. Kama mtu alichukua maybe hiyo, juu nilisikia kulikuwa na gavana fulani wa kaunti fulani mwenye alikuwanga huko, ati time Mumias nitakuisha, alikuwa anachukua hizi mapipa za Mumias. So yeye amepatia msee yo the paper na nini vile inaweza printiwa, ama sijui ni kwa printer alipata hiyo deal. So mapipa hizi za kupackage mingi na hizi manini zina, yeye ndo alikuwa anazichukua, wana repackage sukari zingine zinauzwa kwa supermarket, unaelewa? But hizi zake, hizi za Mumias zinawekwa kwa stock ni nini, ati zi hold, ati bado supermarket iko na overstock, unajua overstock ya hizi za kando, madozi kaingia, na hivyo ndo vile Mumias ilianza kuingia kwa magoti kwa magoti.
Okay.
So mpaka sasa najiuliza hizi makampani zenye tuna supply Kenya, juu kama mimi nilisikia juzi kuna oil hata iliingianga Kenya. Hiyo oil kuingia Kenya ikadisappear suddenly manze. Unajua ilikuwa imeholdiwa, ikasemekana hiyo oil ni mbaya, lakini ilikuwa ma metric tons, unajua matons hizo ndizo zinaingia mingi, ma metric tons.
Kwa lita ngapi?
Wakasema ati hiyo oil ilikuwa mbaya kiasi kiasi, ati zilipotea pale zilikuwa zimeholdiwa. Unashangaa ai,
In a span of how long?
in a span of maybe hata sidhani miezi ilipita,
Interesting.
unajua. So yani ni biz, lakini biz Kenya ndio uzuri ya kwa Kenya msee, biz lazima ipigwe, unajua.
Mchezo wa town. Yeah, definitely.
Biz lazima ipigwe, unajua.
I'm not surprised.
Alafu biz sijui hata nimepata call hapa, acha ni cancel call yangu, sijui mbona napigiwa saa hizi. But anyway, sasa kulikuwa na story fulani tulikuwa tunabonga na maboys wetu juzi, tumekaa hivi. Unajua si ni wasanii, tuko kwa industry ya usanii nini nini. Tumekaa hivi tunabonga bonga, ilikuwa tu hizi mastori za madodo na nini vile gava hiyo, tulikuwa tumeingia tu story ya gava, pesa, support wapi nini nini, tukarealize like industry ya Kenya iko industry ya Kenya talking about entertainment na kila kitu, kuna design imelegea legea manze, unajua like hiyo ni honestly, si ndio?
Yeah. True. I agree.
Ukiona hata kuna time manze tuko naangalia hata Uganda wa neighbor hapo, wasanii wao wana shine, wananua mahama man, wakati hama zilikuwa back then huko 2009 to 2012, si tunashanga industry ya Kenya bado imelegea legea manze.
But like hata nataka hata tukuwe specific. Naweza sema the R&B genre ya Kenya Imeshikilia at least Bien na Sauti Sol wameweza kuiweka to another level, naweza sema. Kenye nahofia ni the rap industry bado haijaweza kutransition to the international market.
Rap.
Hizo ndio maswali nafaa tujiulize.
Lakini rap pekee ama the whole industry?
Unaona?
Mimi naona ni the whole industry.
Unaona?
Juu ukisema the only rap, like vile, yes, of course kina Bien wame si ndio?
At least wametry
Hiyo si hatuwezi kataa. Hata Khaligraph amejaribu, unajua.
juu ya pedestal.
The fact that hata amejenga hiyo mansion afai kuonyesha huyo msee amejaribu, si ndio? But sasa kuna hii point yenye huyu msee amejaribu, kuna wasee wengine wenye wako huku underground wengi, from mmoja amejaribu ama wawili watatu wamejaribu, lakini wengi, na nikisema wengi ni from wale watu wa ushago.
Wengi sana.
Hata tusema wasanii wa ushago wengi, wa Ohangla, wa wimbo za Wakamba, wimbo za Wajaka, wimbo za Wakikuyu, hao wote hawajai transition past their culture. Hata wengi, na hiyo lazima tukuwe honest, wengi hawajai transition past their culture. Wengi hukuanga just stuck kwa hiyo culture yao yenye, ama sijui wako stuck.
Huwezi sema wako stuck. Ni ile tu yeah, hawa ndio waliamua waamue kutarget a certain niche, a certain audience.
Sidhani hivyo, mi sidhani hivyo, juu ukiangalia watu kama kina Oliver Mtukudzi, unakumbuka Oliver Mtukudzi the late, na hata mtoi wake kina Sam, hao walikuwa like, hata kina Franco, tukienda huko kina Fela Ferre Gola, kina all these international acts, hata kutoka South Africa, unajua tunaweza pata like all these artists wali do their crafts with their languages.
Mangoma zao ni targeted. Eh.
Ilikuwa ngoma ya ushago ya kwao, but iligo international, na hiyo ni lazima tuitikie wa Kenya. Like yes, time ya maybe zilizo, lakini hata Zilizopendwa haikugo that, ilikuwa kitu yetu tu bado, unajua. Like sijui what's the problem with the Kenyan industry? Is it the government yenye support wasanii ama ni wasanii wenye sio hot enough? Juu ukiangalia hata kina Fela Kuti hawakusapotiwa na gava. That's just a kuna they were not supported with the government, but they were the
First of all, mbona msanii ategemee gava? Ama
juu hiyo ndo kenye Wakenya hutetanga hiyo, bro. Wakenya si usemanga gava inge support ni juu gava ni juu. Enda watch, hata Bien mwenyewe ameteta juu hiyo kitu, ama ni uongo? Na anaweza pull up hata mimi naweza leta scripts niseme nilete wasanii wangapi hapa ama maactors wangapi hapa wenye wameteta juu ya gava.
Mbona watu wana expect gava ikame wasave? Why are you expecting the government to come and save you?
Mbona wajiulizi nini ndo anafanyia gava? Maybe hata gava ya Kenya, juu anything yenye utadu get accolade ni ya Wakenya, si ndio?
Ay, man.
Wakenya watakuwa like, hii ni yetu, but mbona, what's the problem? Mi ndo kenye naona, mi naonanga like watu semanga tunataka gava itu support, of which gava inge support ka South Korea. South Korea, I think gava ndo ime sign the whole industry and everything. Imekuwa so big in their movies. Hata I think demu wako si watching movies za South Korea?
So hebu niulize, wasanii wa South Korea huwaga wanasema niko signed na gava.
Hata mi mama watching movies za South Korea. Naga wasemangi hivyo, but wako sign na gava, unaelewa?
Niko signed na gava. Sounds weird, yeah.
Gava ndo ina offer entertainment.
But I do agree gava at least ina try, inafaa ichangie kidogo, man. Kwanza especially venye kuna talent huku nje, kwanza huku Eastland. Kuna a lot of talent yenye inaweza die off hivyo na sio fiti.
Yeah.
Gava ikitry ku come up na projects nama itry kufacilitate ways where
But si ma NGO zimejaribu hiyo kitu, bro.
hawa wanaweza get platform ndo at least waget kujiexpress, waget opportunities zenye si tuna at least unaweza sema tuko na waget those opportunities, hata msee drop hadi album, unaona, ama atry tu abimsa.
Lakini si ma NGO zimejaribu.
Yeah, zimetry, yes, zimetry, but it's still not enough, still not enough considering venye hiyo population ni kubwa sahii, it's still not enough.
Ma NGO zimejaribu, kinaweza kina wapi ama kina but sasa
But nafikiria
lakini bro,
ngoja ifai ifikirie ifike point ati tuna ngoja kutegemea msee.
mi sikubali.
Mbona tutegemee gava? First of all, mbona tutegemee?
So ukiexpect like gava maybe stretch mkono yake kwa kila kitu, like yes, maybe, but muonanga like za zingine Kenya, Wakenya tumefikiria point yenye kila kitu inatubo wekelea gava, unajua, wekelea sema ni gava. Wanachikilia like sijui inaitwanga what mentality ile ya kuwekelea kila mtu. Sio mimi ndo nilikuwa na hiyo shida. Oh, tumekosa kwa mimi ndo dere, lakini nilikosa kuamka. Hapana, sio mimi, ni alarm ilikosa kulia. Unajua, Oh, sio mimi ni unajua. So mimi naona like industry yetu tukisha go past that, tufikia point kama ma TikTok, by the way, ma TikTokers hunibamba juu they used whatever they have to go wherever they want. Na through TikTok.
So what you're saying is ndio msanii amake it, lazima to involve gava.
No. Mimi naona hata gava ifai kuwa huko like in your artistry. Juu gava ikiwa huko in your artistry itajabu hata kukufanya roga juu ya gava ama usiroge juu ya hivi, usifanye hizi vitu kama unafanya vitu. Unajua artistry ni free. So wewe unafaa tu do kenye unadu, find means za kudu kenye unadu. Unajua? Na tupatie kenye unadu. Toa, hata inaweza kuwa maybe ufai usikizwe this year na umetoa ngoma kila siku. But I promise you utafika point na utakuwa na click yako.
True.
Shout out Abdul Nyakundi by the way. Mimi ni bamanga wewe msee doing TikToks like every 2 minutes manze. Na saizi ako 94K followers na sijui how many million likes. Ni yule msee amepush, Kenya amepush. Unajua? So like we tu do ujaribu kusonga.
But usikie point ati unategemea gava ama unategemea msee.
Ujaribu kusonga. Unategemea msee juu
Ikiweza what you can do, try and find like-minded individuals. Mwenye wase mko na the same goals, the same dreams na ziko kind of similar. Wenye mnajua ni watu wako serious, mkiama mnakaa chini mnadu kitu, you do it and you finish. That's all you need, bro. Usianze kufikiria tunategemea gava.
Hata juu umesema hivyo kuna ile before hata tuanze nini, kuna ile story kumeongelea sijui juu ya rap industry ya America na versus rap industry ya Kenya.
Usianze kufikiria tunategemea msee. Jitume. Rap industry ya ni noma.
Unajua?
Juu hadi nilikuwa naangalia video fulani DJ Akademiks alikuwa amedu. Ndio alikuwa anaongelea hiyo story actually, akisema ati wase sasa the talk of the town is actually the talk of hip hop is that Kendrick ni kama amekill hip hop. That sasa inakuwa in a way that kila ngoma itakuwa inatoka sasa itakuwa ni that type, that pattern.
Of vibe.
Yeah, hiyo ni hiyo battle sasa. Itakuwa yani ni that type of energy ndio itakuwa portrayed.
Hata hiyo inaweza kuwa kweli.
Kuanzia sasa juu saa after saa Kendrick had this Drake, we noma sana.
Juu nilichekia hata wasee kwa wanasema ati J this by now nini J Cole ilikuwa toange hiyo nini yake. Sijui hiyo album The Fall Off ama sijui inaitwangaje, but hii kitu yote imedisrupt everything, hata imedisrupt Drake and everything, unajua.
Disrupt.
But sasa hiyo ndio kitu weird about majuu. Majuu they're so, I think culture yao imeevolve kushinda yetu ya Kenya, ya. That saizi Kenya hata msanii kitu yote kimfanyikia watu watakuwa like, ah, alikuja, alifanya, alienda, na ndo anajali. Unaelewa?
Majuu wasanii wako idolized.
Ni idols.
Wako idolized kabisa kabisa. Huko sasa ni extreme.
Hata sio majuu.
Huko hadi naona hadi
Hata tuende TZ, kina Diamond.
hata tusiende. Unaona hata hapa Kenya nini ama watu famous wako Kenya. Wanadhani ati wame experience fame.
Ah, Kenya kuna fame.
Wewe fika international.
Kenya kuna mtu famous. Wacha nikwambie, ndio ujue uko famous na wewe ni Mkenya, enda Turkana, tembea, tembea tu kwa barabara basi.
Fika international ndio utajua.
Enda wapi? Enda hata sijui nikwambie uende wapi.
Sidhani watahandle hiyo pressure.
Hata enda Kisii tu, enda Kisii. Enda Kisii huko ndani kwa village. Kama unadhani wewe ni famous, enda huko tembea. You realize you're not. Kenya kuna fame.
Na fame.
Majuu ndo kuna fame pale tu mtu fulani unatembea hivi kwa streets tu.
Manze. Majuu kuna watu wanaitwa paparazzi.
You need bodyguards.
Kazi yao fully ni kuku monitor all your movements. Ukienda mahali picha manze. Hiyo picha anaenda anauzia magazine, company zenye zinaweza ibuy.
But the since umeongelea juu ya paparazzi,
Naona get do manze, ni biz wanakufuata hadi na ndai.
ni biz bigi mbaya sana by the way. Unapata like Kenya hiyo kitu pia ilikuwa imeshaanza, unakumbuka?
Kwani uko kwa ndai yako convoy yako nasikia mapaparazzi wako hapo nyuma.
Ile time kina Eve Mungai vile umesema ati vile ati Kendrick alikill the whole industry, pia mi I think Eve Mungai in Kenya alikill the whole paparazzi industry.
Naona mapaparazzi wako hapo nyuma.
Unakubali hiyo ama unakataa? Vile Eve Mungai alidunda, the same effect ilifanyika. Juu saizi nakumbuka hiyo time watu walikuwa wameanza kina BNM ni nini nini nini, yani zilikuwa zimeshika everywhere, ilikuwa juu ya mumeona hii news imehit. But ever since Eve Mungai adunde na nani waachane, ule chali yake alikuwa anaitwa Trevor, waachane, hiyo industry haijakuwa the same in Kenya.
Trevor.
So I think hiyo effect when the big guy dies, vile Drake ali even though ina ripple effect. I think saizi maybe wali kill the big guy, kill the snake, oh, kill the head, And the tail shall die. See, kuna hiyo. So maybe walitumia Kendrick the neck kukill the head. Unajua, wakajua industry mzima watu ita dead after that. So they are looking for the next industry. Juu nakumbuka kuna ile time afro zilikuwa zimekam. But afro zilikam na zikasonga na zikaenda manze. So hazikuwa hii.
Mhm.
Yeah. Afro hazikuwa hii nini. Think one of our equipment hapa inatuambia inaenda kuzima. Hiyo kituambianga goodbye. Msijali masauti zimetokelezea wapi. But tuko hapa.
I know.
Any, as we said, 1963 Podcast manze. Subscribe, comment, like, na tunapendanga kila mtu mwenye anatupenda.
Yeah. Like, definitely.
Sijui among us saizi kuna watu wangapi wenye wamekuwa na watoi ama watu wangapi wanafikiria kuwa na watoi. Nimeona lot yenye unajua always tunapatianga weekly dose ya kenye imefanyika. So topic zetu zihuanga za hiyo dose yenye imefanyika. Mi of late nimeona kuna hii mbogi mpya yenye nakam wanajiita Gen Alpha. Wanakam watu wetu wako hapo wanafikiria juu ya ma iPads. Yani ni watu bright by the way, walizaliwa na iPad kwa mkono, walizaliwa na touch screen kwa mkono, walizaliwa na wifi, unajua walizaliwa na digital this and that. Hawa watoi sana sana utapata majority of them right now wako kwa their computers, ni magamers maybe nini nini, maybe wengine ndo wanazaliwa. But anyway, unadhani hii effect ya the new generation, mimi nitaita the information age, juu hao sasa wata Google, watatumia ma AI. AI, unachiki sisi tulizaliwa time ya internet, ndio tunatumia internet, tunafanya mavitu zetu, tuna research.
Ndio nilikuwa
Tukadhani hata tukiwa daro maybe instead ya kuingia na Mwakenya unaweza ingia na tenje ama kanini, una research hapo mbio mbio, unajibu maswali juu nilikuwa nachikia sasa kufanya hizo mavitu manze shule. Sasa hawa watoi kuna tu semanga ati wanakuwa na delayed speech juu ya kuwatch hizi mavitu. Unafikiria kwanza we una think unaweza tuongelea from a professional point of view, hizi ma net na nini na nini zina affect ama ni zinawasaidia kwa stronger?
Unajua it's like a double, unajua wanasemanga double edged sword, juu inawasaidia, yes, wana get ku get information chap chap manze, and pia inafanya wanakuwa sharp.
Double edged sword.
Kwanza in dealing with anything to do with technology, watu wa saa hiyo Gen Alpha wako on point, bro. Kuna vitu wanajua na hujui, bro.
Hiyo ni kweli.
Hata nikiangalia maniece wangu manze, vitu wako into ni sijui ni game gani, kuna game fulani wanajicustomize, wana customize character yao. It's very very ni kinda very technical na yeah, ilini impress by the way.
Time zetu hazikuwa future. Juu amezaliwa na hizi vitu za macho, sijui unaweza vaa huko ndani ya game hadi ufeel
Kwa sasa kuna pia some its negative effects pia. Juu sio poa that mtoi ame grow up ku hiyo screen ati ndio iko mbele yake all the time.
kwa chizo.
Ni poa mtoi aget ku experience vitu huko nje. So mpe that opportunity kani screen time, utamwambia anaweza tumia tenje from this time and this time, but the other time atakuwa huko nje akiexplore. Yeah, akiget kudevelop sasa naturally as a human being.
Skill yake
Lakini ati ni screen screen si fiti hadi macho, manze, hadi kuna kitu inaitwa, nasahau, inaitwa something neck syndrome.
inakuwa noma.
So unaona venye watu hutumia tenje most of the time wase wako hapa.
Yeah.
Inaitwa something neck syndrome.
Hiyo kuna game wanacheza inaitwa Minecraft. Hiyo ililaunchiwa 2011 na sasa unapata every child from that generation up to now, kila
Minecraft.
Minecraft.
mtoi anajua kucheza hiyo Minecraft.
Cheza Minecraft, yeah, that's
Hiyo Minecraft is a way of hata mi naweza sema when we were kids we somehow played Minecraft, but we played in a different way.
Si ilikuwa yetu live.
Kama mi huona boy wangu akicheza na nina naona najenga hao, ana protect hiyo hao from invaders. Saa ingine wana, yani it's like a small, inaitaje hiyo world, wako na hiyo world
It's kind of technical, yeah.
Wako na dunia yao.
ya digital world penye wako wanafanya everything.
Yeah.
Hata si tuko tunajenga nyumba za manyasi, unaweka fence, unasema mimi ni daddy, wewe ni mama.
Well, inampea some skills by the anaget kulearn what it takes kukuwa in control of that environment.
Hiyo ndio cha baba na cha mama yao, unajua.
Na ni fiti. Yeah.
Le
Wako yani na metaverse.
mama metaverse. Lakini sasa the weird thing,
But ni poa umpe hiyo option that anaweza pia toka nje acheze ball, Anaweza toka nje acheze sports. Si ati ni hiyo screen is everything.
TV.
Hapana. Mpe opportunity. Ajue utashinda hapo hadi macho zao zitaanza kuspoil mapema. 'Cause wameanza si hata hiyo ni hiyo kustare at a screen kwanza iko na very high brightness.
Too much information, unaona waezi dilute information.
Inakam ina affect in the long run. Kwanza story ya macho. Unapata wengi wanaanza kuvaa specs sasa. Juu kama niece wangu, I think two of them sasa wanavaa specs.
Wanadunga speko.
I'm thinking ile hiyo screen time wanatumia is really a lot. So iko na its advantages na disadvantages. Yeah.
Noma sana. Juu by the funny thing, mi naona like though in information age saizi like imekuwa ile point yenye kama hauko in the digital space, hauko. Kwa uradi what's going on in the world, hauko.
Yeah, true.
Unajua?
Yeah, uko nje.
Juu there is a lot going on in the world right now.
A lot of you need to know what's going on.
Right now, like ndo ujue the new generation zimeanza kutake over. Like watu wa late 90s saizi ndo wana turn 30s. So inamaanisha the new generation, like soon soon in a few years watu wa 2000 ndo watakuwa wameturn 30 sasa. Hiyo inamaanisha old people ni watu wa maybe 1960s, au itakuwa wewe ni mtu mzee 1950, wewe sasa wewe ni mzee excess.
Walai. True.
They'll be the new old people.
Yep.
Unaelewa?
True.
In a few years, 10 20 years, these 30 year olds will be the internet age sasa. Ndio itakuwa the old people. So Gen Alpha, they'll be in their teenagers, in their 20s maybe. Unaelewa? What does that mean? Na saizi tuko in the world yenye kina Elon Musk wana develop Neuralink, the first things and everything, pali watu watakuwa digitized and everything. Yani naona dunia inaenda kufika ile point yenye control itakuwa anymore in the you as a human. Na hiyo ndio topic tunataka tuanze kuingia into. Sijui kama the digital space, watu nyinyi mnatusikiza sasa, mtakuwa ready for that. Tunataka tuingie hizi vitu zote za Anunnaki, to educate the Kenyan mind, tuiongele in a Kenyan way, tuongelee hizi vitu zenye zinaingia, ma cyber links, ma Neuralink zenye zinakam, what's happening in the world manze. Unajua kuna vitu mingi saizi zinafanyika in the world. Ka saizi kuna mapyramids hadi zimepatikana ziko na matubes zenye zimeenda chini zinakaa nika, unajua kuna ile story watu walisema ati pyramids ilikuwanga energy source, ilikuwanga ni ka stima yenye unaiweka hapa, kuna stima kila mahali, so sio lazima kuko na mawaya. Kulikuwa na hiyo theory, but saizi wameanza kuiprove. Kuna what's going on in the world. Sijui ka our people watakuwa ready for that, but najua nyinyi wasee nyinyi ni wajanja sana. Unajua nilirealize wa Kenya watu kwa wameandamana wa Kenya ati lakini ukianza kuongelea hiyo topic hawa wasee wanaijua hadi kukushinda.
Yeah. True.
Unajua tunataka tuingilie stories za spirituality,
Definitely. Spirituality.
yeah, thank you for helping me. Kwa hiyo unajua tufungue watu the third eye, tuone nini, sio kila kitu tuongelee story maybe za hizi zenye mmekuwa mkisikia Illuminati, maybe mmezisikia ina way yenye au hujaweza explain what it is. Juu Illuminati ni kitu iliishanga kitambo, but mpaka saizi watu wanadhani iko, unajua.
Yeah.
So tuwapatie
Ati hadi mnaambiwa hadi mtoe doa ati mjoin.
mjoin, unajua hiyo ni kitu nashangaa.
Yeah, hiyo ni BS. Kuna kitu kaa hiyo.
Kuna Skull and Bone, 322 Society. Yani unajua kuna many societies hapa nje zenye watu mko only focused on the naonanga watu spirituality lakini wameguidiwa in the wrong path. Naonanga stories za meditation ni nini. So rather than this being a podcast, hii itakuwa kitu yenye tutakuwa tunaongelea a lot of things. Hii nimekuwa a short podcast, tumeongelea various topics. Kamera yetu tena ikilia hapo na imejifunga. Na pia sisi tunataka tumalize, and as always, this is the
1963 Podcast.
Dough. I just get it and stack up the dough.
with your host Drinsonoy.
I just get it and stack up the dough. I just get it and stack up the dough.
Press all day.
Baniani Mbaya is the other name.
Gotta break rules on the low.
Beast.Africa.
Na usahau kufinya hiyo link.
Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know.
Like, subscribe, share.
Get it and stack up the dough.
Tell us your comments up.
Yeah. Make money, then we stack it up.
Chapia.
And as always, good evening, good morning,
Esta sisi we gon' fuck you up. You was never my G.
And
Blena alidhani nilikuwa clearly he been acting up.
good night.
Ukitry kutudisi ni suicide. Do it to die, I let you decide. We keep winning, all you do is strive.
Toka teke when we arrive and we keep on winning while you losing. Hii mtaa si ndo mbuzi, si Sisi wajuzi, mblena litry kututusi, mdomo tulishona na uzi.
Mlena lishana na uzi tu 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 tu, buda tupendi upuzi.
Mavi ya kale ya nuki zimeshika hatushuki.
Make moves on the low, break rules on the low.